Mimi hapa mbunge wa Kibakwe, ukiniambia upinzani wa nchi haupo. Yaani mimi wapinzani wangu kule ni CCM. Nashughulika nao kweli kweli ili nibaki. Hamna. Kule ni CCM watupu, tunakanyagana wenyewe. Watu wakishakosa kura za maoni, ameteuliwa mtu ndo anahamia kuanza kutafuta vyama vingine. Sasa kinaanza chama, kinaanza siku mbili tatu, mkieleza uchaguzi na chenyewe kimekwisha. Kwa hiyo shida wakati wa uchaguzi iko ndani ya CCM kuliko hata nje ya CCM. Kwa hiyo wakati wa uchaguzi mawazo mengi yanakuwa ni mimi nishinde uchaguzi. Mimi nishinde uchaguzi. Na hata mimi hapa na kipindi cha 4 naenda cha 5, lakini ubunge wa safari na uhitaji kuliko wote uliopita. Unahitaji kweli kweli ubunge huu. Mbona sasa ndio umekolea, nimeshaona siwezi kuajirika, sina alternative. Kwenye uwakili wenyewe sija practice vizuri, joho langu nimeliweka na bibi yangu wakina Mwabukusi wameshanizidi huku mpaka nije nifungue chemba nipate hela leo. Kwa hiyo mimi nafia huku huku. Na raha ya siasa ni mpaka utolewe. Sio unasema unajua mimi namwachia mtu, hakuna mtu anaachia mtu kwenye siasa. Mpaka utolewe.
Katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tunakumbusha kuwa uangalizi wa kisheria si hiari, bali ni wajibu, na uwajibikaji ni msingi wa uongozi bora. TLS inaamini kuwa kwa kushirikiana na serikali, mahakama, Tume Huru ya Uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi, tutaweza kuhakikisha uchaguzi wa haki, huru na wa kuaminika. Hoja yetu TLS ni kwamba zoezi la uchaguzi sio zoezi la kivita, ni zoezi la kidemokrasia. Lina sehemu zote mbili, qualitative na quantitative, zifanyike kwa uwajibikaji. Na pale ambapo tunafikiri hapako sawa, lazima tukutane kuzungumza, kwa sababu hatutakiwi kusubiri kupigana, hatuna mtu wa kumpiga, wala hatutakiwi kusubiri kuuana, hatuna wa kuua. Ndio maana siku moja nilimwambia mtu mmoja katika mchakato wa kidemokrasia, huwa mimi najisikia kuugua nikimwona mtu kwenye eneo la kiuchaguzi au la mchakato wa uchaguzi anabeba silaha. Pale tunahitaji kalamu, bango la kampeni na mwananchi mwenye kikombe cha kahawa anapotaka kukuajiri. Maana watu wanaomba ajira. Kwa hiyo huwezi kwenda kuomba ajira na upanga mkononi, utaukosa, hata utaruhusiwa kuingia kwenye chumba. Mgeni rasmi, kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria ya Chama cha Sheria Tanganyika, Tanganyika Law Society Act Cap 307, TLS ina wajibu wa kulinda utawala wa sheria, kukuza heshima kwa haki za binadamu, kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi na kushirikiana na serikali katika masuala ya kisheria yanayolenga ustawi wa jamii. TLS imekuwa ikitekeleza majukumu haya kupitia shughuli mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa umma. TLS ina roli ya shangazi. Kwa hiyo kuna wakati inakusema, ukinuna unune, ila shangazi atasema tu, atakemea, atafinya kidogo, ila mwisho wa siku shangazi hakuchukii. Hata wakati unaondoka atakupa kibuyu cha maziwa. Ni upendo. Kwa hiyo tunapotekeleza wajibu wetu, watu watuvumilie, kwa sababu hatuna maslahi binafsi isipokuwa ulinzi wa taifa letu.